KINACHOENDELEA Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba vita vya maangamizi ambayo yanaweza kuelezea. Hivi ndivyo Waziri Mkuu wa Lebanoni Najib alivyoelezea mashambulizi ya Israeli dhidi ya nchi yake siku ya Jumatatu, ambayo yalisababisha vifo vya watu zaidi ya 550 wakiwemo watoto 50 pamoja na majeruhi wengine zaidi ya 1200 kusini mwa Lebanoni, ambako kundi la wanamgambo wa Kishia la Hezbollah linaendesha harakati zake. Ilikuwa ni siku mbaya zaidi katika mzozo kati ya Israeli pamoja na Hezbollah katika miongo kadhaa. Mashambulizi hayo yalionekana kuwa ni ishara kwamba Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amedhamiria kutekeleza ahadi yake ya kutafuta uwiano wa usalama pamoja na mamlaka katika mpaka wa kaskazini wa Israeli pamoja na Lebanoni. Kwa karibu mwaka mmoja sasa, Israeli pamoja na Hezbollah zimekuwa zikikabiliwa na mzozo ambao umewalazimisha maelfu ya watu kusini katika pande zote mbili za mpaka. Wanasema pande zote mbili zinasema kwamba hazitaki vita hivyo viendelee, lakini mapambano ya makombora yanaendelea huku kila upande ukirushia makombora upande mwingine. Tangu wiki iliyopita, hofu imekuwa ikiongezeka kwamba vita kamili vinaweza kuzuka katika Mashariki ya Kati, jambo ambalo linaweza kuyalazimisha mataifa ya kikanda kama vile Irani kuingilia kati na mataifa yenye nguvu makubwa kama vile nguvu ya Marekani. Ongezeko la hivi karibuni la mashambulizi limesababishwa na mfululizo wa mashambulizi ambayo yanahusiana na Israeli. Serikali ya Israeli haijatoa maoni kwa kutumia maelfu ya vifaa vya mawasiliano ambavyo vinatumiwa na wanachama wa Hezbollah, ambavyo milipuko yake iliua takriban watu 39 na kujeruhi maelfu. Hali nchini Lebanoni ni tete na inatia wasiwasi, na nchi inatumbukia katika mgogoro wa ndani zaidi. Imadi Sameli, profesa katika idara ya mafunzo ya siasa ya kimataifa katika chuo kikuu cha Marekani chenye makao yake mjini Beiruti, aliambia BBC kwamba mtaalamu huyo wa kisiasa wa Lebanoni anasema kuwa mgogoro wa sasa unamkumbusha vita vya awali kama vile vya mwaka wa 2006 na 82 ambavyo pia vilisababisha idadi kubwa ya watu kuyakimbia makazi yao. Lakini wakati huu inaonekana kwamba kiwango cha kuhama kwa raia ni kikubwa zaidi. Wakati huu Israeli inashambulia maeneo makubwa zaidi ya watu. Zahar Swali, mwanafunzi kutoka katika mji wa kusini mwa Lebanoni, amelazimika kutoroka nyumbani kwao siku ya Jumatatu. Anasema kwamba niliamshwa saa 12 asubuhi na sauti ya makombora. Kufikia mchana, mashambulizi yalianza kuongezeka na niliona makombora mengi katika eneo langu. Alikiambia kipindi cha BBC. Tunatakiwa kwenda wapi? Watu wengi bado wamekwama mitaani, aliongeza. Sameli anaonya kuwa mashambulizi ya Israeli anakwambia yataitumbukiza Lebanoni katika mgogoro mkubwa wa kibinadamu, miundombinu ya kiuchumi pamoja na kijamii ya Lebanoni ambayo tayari imedhoofishwa na miaka ya ukosefu wa utulivu wa kisiasa pamoja na kiuchumi, sasa imo katika hatari ya kuporomoka zaidi ikiwa mgogoro utaongezeka. Wakati serikali ya Israeli iko katika machafuko kutokana na vita vyake vikali dhidi ya Hamas huko Gaza, swali linaibuka, kwa nini mashambulizi dhidi ya Hezbollah yanatokea kwa sasa? Tangu kuanza kwa mashambulizi ya Israeli katika ukanda wa Gaza mwezi Oktoba mwaka jana, ilipojibu mashambulizi ya Hamas katika ardhi ya Israeli ambayo yalisababisha vifo vya watu 1200 pamoja na mateka 250, hali nchini Lebanoni imekuwa ikizorota. Mwandishi wa habari wa Lebanoni Joyce Karam pamoja na mhariri wa tovuti Amnota ambayo inajulikana kwa habari zake za kina za Mashariki ya Kati, anaona kuwa kuna mabadiliko katika mkakati wa kijeshi wa Israeli ambao unazingatia zaidi mpaka wake wa kaskazini na kujaribu kutenganisha kile ambacho kinatokea Lebanoni kutokana na vita huko Gaza. Lakini Hezbollah inakataa na inasisitiza kwamba lazima kuwe na usitishwaji wa mapigano pale Gaza ili kutuliza hali katika mpaka wa Lebanoni, Karam aliambia BBC. Imadi Sameli wa idara ya siasa ya mafunzo ya kimataifa katika chuo kikuu cha Marekani nchini Lebanoni anaamini kwamba mabadiliko ya kimkakati ya Israeli yanaonyesha lengo pana ambalo ni kudhoofisha ushawishi wa Iran katika eneo hilo. Lakini sababu kuu inaonekana ni kuhusishwa na ukweli kwamba jeshi la ulinzi la Israeli la IDF limeona fursa kubwa ya kudhoofisha na kuishambulia Hezbollah na kuitumia kwa faida yake. Dalili zote ni kwamba Israeli ilikuwa na taarifa muhimu kuhusu msimamo wa Hezbollah ambazo ilizipata na ziliipa fursa ya kuishambulia kwa usahihi kabisa na kuharibu miundombinu yake ya kijeshi. Mashambulizi dhidi ya vifaa vya mawasiliano, Hagras pamoja na simu za upepo, mabomu ambayo yameua wanamgambo kadhaa pamoja na mamia ya raia, na moja na mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya miundombinu pamoja na shirika hilo kusini mwa Lebanoni ni ushahidi wa mafanikio ya Israeli. Mashambulizi ya vifaa vya mawasiliano, pages pamoja na simu za upepo, mabomu ambayo yamewaua wanamgambo kadhaa pamoja na mamia ya raia na mashambulizi ya hivi karibuni dhidi ya miundombinu ya shirika hilo kusini mwa Lebanoni ni ushindi na mafanikio makubwa kwa Israeli. Tangu kuanza kwa wimbi la hivi karibuni la mashambulizi ya Israeli nchini Lebanoni ambayo yamejumuisha mashambulizi ya mabomu katika mji mkuu wa nchi hiyo, Eli Benjamin Netanyahu amesema mara kwa mara kwamba kurejea kwa wakazi 60,000 katika makazi yao kaskazini mwa Israeli ni lengo la vita hiyo. Netanyahu amesema serikali yake iko tayari kuchukua hatua zozote muhimu kurejesha usalama. IDF katika upande wake imeonya kuwa mashambulizi dhidi ya wanamgambo wa Kishia wa Lebanoni yataendelea na kuongezeka. Kwa Sameri anasema mashambulizi hayo mapya pia yanaweza kuwa ni njia mpya ya serikali ya Israeli ya kuweka masharti ya kurejea na usalama wa raia wa Lebanoni ambao umekwamishwa hivi karibuni wakati wa kurejea kwa Waisraeli kaskazini mwa nchi yao. Pia inaambatana na kuanza kwa mwaka wa shule nchini Israeli, suala ambalo Joyce Karam amesema kwamba limeongeza shindikizo kwa serikali ili kuwafanya watu waliohamishwa katika maeneo ya mipaka kurudi majumbani mwao. Wengine pia wanafikiri kuwa muda wa mashambulizi ni muhimu kwa Israeli. Serikali ya Israeli inaweza kuchukua fursa ya wakati huu, wakati umakini na jumuiya ya kimataifa unalenga mahali pengine kupunguza nguvu ya Hezbollah bila kukabiliwa na uchunguzi mkali. Katika kipindi cha wiki moja iliyopita, tumeona Israeli ikipanua mashambulizi yake ya anga dhidi ya Hezbollah ili kujumuisha maeneo na hata nyumba ambako inadai kuwa kuna makombora ya masafa marefu. Siku ya Jumanne, IDF ilifanya mashambulizi mapya ya anga dhidi ya ngome ya Hezbollah kusini mwa Beiruti, ambapo kwa mujibu wa ripoti za awali wanasema watu 6 waliuawa na wengine 15 kujeruhiwa. Kwa mashambulizi hayo ambayo yanafafanua kama ni kuchagua labda inataka kupunguza nguvu za adui wake. Lakini Hezbollah pia imeongeza malengo mapya ya mashambulizi nchini Israeli kama vile mji wa Haifa ambao ni watatu kwa ukubwa nchini humo na bandari kubwa ya kibiashara katika bahari ya Mediterania. Wachambuzi wengi wanakubaliana kuwa vita kamili bado inaweza kuepuka, kwani wanasema si Irani wala Israeli wala Hezbollah wanataka kupigana. Israeli inafahamu kuwa inaendeleza vita na itamaanisha kuanzisha uvamizi wa ardhini wa gharama kubwa na wa uharibifu kusini mwa Lebanoni na matokeo mabaya. Suluhisho la mgogoro wa sasa linapatikana kwa njia ya kidiplomasia. Israeli pamoja na Lebanoni zinaweza kufikia makubaliano ya kutuliza mvutano kwenye mpaka kwa kuwafukuza wapiganaji wa Hezbollah kutoka katika mto Litani ambao ni muhimu kwa Israeli, anaeleza Joyce Karam. Hezbollah inataka kusitisha mapigano huko Gaza haraka, lakini uwezekano wa hilo kutokea unazidi kuwa ni mdogo zaidi.